Karibuni tena kwenye channel yangu ama channel yenu, channel yetu ya Swahili Naptural, na leo naonyesha a twist kwenye loose twists. Get it? Anyway, so hii ni style nyingine ama ni mtindo mwingine wa loose twist ambao kidogo uko tofauti, na tofauti yake ni kwamba naanza kwanza kwa kutengeneza flat twist pembezoni mwa kichwa changu, yani kushoto na kulia. Kama unavyoona hapa, nimeanza na nywele zangu zikiwa zimegawiwa mafungu manne. Kuna fungu la juu kabisa na fungu la kushoto na kulia na fungu la nyuma. Kwa hiyo naanza mojawapo ya mafungu ya pembeni, na kama unavyoona nakata mstari kusuka kama kusuka msuko, na hii ni flat twist. Kwa hiyo sio kusuka, ni kusokota msuko. Hii ni flat twist tunaita kwenye natural hair community. So naanza kwa kwanza of course kwa kuhakikisha kwamba nywele zangu zina unyevu. Jamani, sijui nisisitizeje hiki kitu kwamba tusishughulikie nywele zetu kama hazina unyevu, kwa sababu matokeo yake ni kuzikata. So naanza kwanza kwa kuzi spray na moisturizing mist yangu, na baada ya hapo nilichokipaka hapo ni edge control kutoka Sunny Isles. Edge control ni gel ambayo unapaka huku kwenye malaika kusaidia kulaza nywele, na mimi makusudi yangu hayakuwa kulaza nywele, lakini zaidi nilitaka hii flat twist ishike isije ikafumuka baadaye ama isije ikafumuka haraka. Sawa. So ndo nilichokifanya, na baada ya hapo nikapaka moisturizing style yangu kutoka Dark and Lovely na kuanza ku flat twist. Hii sio tutorial ya ku flat twist, na mimi sio kwamba yani naweza sana ku flat twist. So hata sidhani kama ni mtu anayefaa kuwaonyesha jinsi ya ku flat twist. Ndio maana sijafanya slow motion ama kuzoom kuwaonyesha. Labda nitajaribu kufilm kwanza, kutest kama naweza kufilm tutorial flat twist. Ikitoka vizuri basi tutafanya. Ila I think kuna tutorial ambayo unafanya flat twist kubwa lakini. So anyways, hii style nasokota hizo flat twist tatu tu kila upande. Alafu baada ya hapo tunaendelea kufanya loose twist. Kwa hiyo nitanyamaza kwanza. Muangalie tu wenyewe. Hii video sio ndefu kabisa, na kwa sababu tumeshaona tutorial ya jinsi ninavyo flat twist. Kama umemiss na hujawahi kuona, na link hapo juu sasa hivi. Unaweza ukaclick hiyo link ili kuweza kuona jinsi ya kufanya loose twists, sio flat twist, loose twists. Kwa hakuna kipya kilichopo pekee ni jinsi huu mtindo unavyotengenezwa, jinsi ya kupanga, na kinachoongezeka kingine ni hizi flat twists za pembeni. Basi zaidi ya hapo kwingine kote ni loose twists. So kama mnavyoona nimemaliza flat twist zangu kila upande na naanza kushughulikia nywele za nyuma sasa. Na kwa sababu tumeshapitia tutorial ya jinsi ya kufanya loose twist, sikuona haja ya kuonyesha tena. Inaboa. Kama hujaona wewe au kama unataka kuona tena, click to link, utaweza kuona tutorial nzima ya jinsi ya kufanya loose twist. Kwa cha muhimu ni hapa mbele. Sasa hizi nywele, huu mtindo rather, nywele za mbele zinaangukia upande mmoja. Kwa hiyo unapotaka nywele ziangukie upande fulani, lazima uzisuke kuelekea huo upande au uzisokote kuelekea huo upande kama ambavyo mtaona hapa.
Nadhani by now mtakuwa mnajiuliza huyu dada vipi na mikono yake. Nilikuwa nimetoka kupaka hina kwenye nywele zangu siku moja tu kabla ya kutengeneza hii style. Kwa hiyo yani jana yake, kwa nimetoka kufanya hina treatment yangu. Kwa hiyo jinsi ilivyokolea mpaka rangi bado ilikuwa inatoka inachujia kwenye mikono yangu, ndio maana mikono yangu iliishia kuwa ya orange. Lakini baada ya kama wiki hivi ilitoka ili clear. So naendelea kama unavyoona, kama nilivyoelezea hapo mwanzo kwamba ukitaka twist zako ama style yako ilalie upande fulani, ni muhimu sana ukisuka twist kuelekea huko. Ndio maana hata unaona hapa shingo yangu kama vile inataka kuchomoka kwa sababu nilikuwa naegemea huko ili ninavyoisuka hiyo twist inaelekea upande huo wa kushoto kwangu na kulia kwako wewe unaitizama. So nimemaliza twist zangu ama nimemaliza style yangu, na kama unavyoona imependeza kishenzi. Yeah. Na video itakayofuata nitaonyesha jinsi nilivyoamua kukaa na hii style. Unaweza ukaiachia hivi kama unataka, lakini mimi nia yangu ilikuwa ni bane nywele zangu. Kwa hiyo hiyo ni video inayofuata. Kaa chonjo, and until next time, bye.